Hii ni COK TV. Ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe. Nami ni Abraham Goodchance Mariki. Mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa, Victor Makundi amewataka viongozi wa Chadema kuacha vyombo vya dola viendelee kufanya kazi zake kama vilivyoelekezwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa kauli hiyo wakati alipotembelea kambi ya vijana 350 wa Chama cha Mapinduzi iliyopo Hedaru wilayani Same.
Siku za hivi karibuni katika taifa letu tumeona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwenye mitandao ya kijamii matukio ya kusikitisha na kuhuzunisha. Lakini kama kiongozi anayejali wananchi wake, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kama mkuu wa nchi ameonyesha kusikitishwa na kuhuzunishwa na mambo haya yanayoendelea katika taifa letu, na ametoa maelekezo mahususi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi na kuhakikisha wanampelekea taarifa haraka iwezekanavyo. Lakini juzi, kwa masikitiko makubwa, baba yangu Freeman Aikaeli Mbowe na kikundi chake kwa makusudi kabisa waliamua kukebehi, kukejeli na kudharau nia hii njema ya Mheshimiwa Rais dhidi ya mambo haya. Wakadiriki kwenda mbali zaidi na kumtaka rais kufanya vile wanavyotaka wao. Naomba nimkumbushe Mbowe na kikundi chake kwamba taifa hili haliwezi kuongozwa kwa matamko na mihemko. Ziko taratibu, sheria, miongozo inayoongoza taifa hili. Waviache vyombo vifanye kazi yake kama amiri jeshi mkuu alivyoelekeza. Ndugu zangu vijana, nitumie pia fursa hii kutoa rai kwenu na kwa vijana wa Tanzania kwa ujumla. Amani hii tulionao katika taifa letu ni tunu isiyokuwa kifani. Tusikubali wala tusiruhusu mtu au kikundi cha watu kikatuingiza kwenye mtego wa kuharibu amani ya taifa hili. Huu ndo mtaji mkubwa tulionao kama taifa, na sisi kama taifa la leo na kesho lazima tuilinde nchi yetu, lazima tuilinde amani tulionayo, lazima tuilinde taifa letu. Lakini kikubwa, lazima mambo haya tuyaseme hadharani. Tusipoyasema haya na kuwakemea hawa wanaojaribu kutugawa na kutuvuruga, historia itatuhukumu. Ndugu zangu vijana, tusikubali kutumika. Tushikamane kama taifa, tushikamane na viongozi wetu, tumtie moyo rais wetu na tuzidi kuchapa kazi ili taifa letu lizidi kusonga.